Sasa hivi penye imefikia, ndugu yangu ashakuwa mtu mzima, ashapata kipenzi chake. So mimi kenye kimebaki ni heri tu nijitoe uhai. Sina tena chance ya kuishi.
Spencer! Spencer! Nini mbaya bro? Efika mahali mpaka hata kujidunga kisu.
Bro, sina thamani ya kuishi. After all, vyote venye nimefanya, nimekuchukulia demu wako na shakurudia. Mimi cheki, sina thamani ya kuwa duniani. Nitakia ila lawama na nimeamua kuibeba. That's why nimeamua nijiadhibu mimi mwenyewe.
Oe, hii si nadhani tuliongea hizi story na tukamaliza ama? Tulishaongea ukakubali uzuri, ulishakubali makosa yako. Kujirekebisha ni rahisi. Sasa imefika mahali mpaka hata kujidunga kisu nini mbaya? Acha emu, leta kisu mwanzo. Sasa hii ni uamuzi gani ulikuwa umechukua? Wewe ni mwanaume boss. Sasa nataka jamii huko nje itasema nini? Kijana alijiua kwa sababu ya mapenzi. Hivyo ndio nilikuwa nataka isikike. Ama wazazi nyumbani wakiniuliza, mimi ningejibu nini wazazi nyumbani? Ndugu yako alijiua na nini? Alijiua kwa sababu aliachwa. Ama wasi yako nini? Hata biography yako ingeandikwaje? Kijana alijiua kwa sababu ya kukataliwa. Hiyo ni picha gani ingetuonesha?
Kaka, mimi nishaamua mwanangu, nipe tu kisu nijitoe uhai.
Hiki si upati, hakuna cha nikupatia kisu nikupatia nini? Hakuna. Lakini oh, nini mbaya?
Sina thamani ya kuishi.
Osi wewe sasa kama ni mkubwa wangu boy wafanya hivi cheki. Iza boy, sijui bana.
Hello, umefika stage gani? Haya, nakuja.
Uko sawa?
Siku nyingi. Siku nyingi mimi niko na huko. Kazi tuko.
Niambie sasa.
Na muda mrefu hujaonekana.
Jamani, unajua kutafuta huku na huku.
Najua sasa uko tu.
Sawa, tufike nyumbani alafu ndio tutaongea mengi ama vipi, alafu tutaongea.
Sawa. Nyumbani.
Sawa, tuende alafu tutajua mbele mbele kutaendaje na kuongea.
Ngoja kidogo, ngoja.
Ngoja kidogo nipokee hii simu. Hello?
Oi, uko wapi?
Ah, samahani, nilikuwa nimeenda kuchukua rafiki yangu ku stage.
Stage? Kuna ndapi? Cheki, waweza fika hivi hapa home?
Kwani kuna nini?
Njoo haraka, tuongee wakati tuongea.
Haya.
Sawa, fanya chapo basi. Kiasi tegea tu sasa hivi, sawa?
Kwa hivyo waniacha sasa. Kwenda wapi? Sasa kwa hivyo waniacha. Si nitaboeka.
Usiboeke.
Ingia tu ndani. Tarudi. Sawa, nitakungojea na usikae sana.
Sawa.
Sawa, kweli.
Haya.
Ingia. Hata afadhali umekuja. Hata afadhali umekuja.
Kwani shida nini?
Si niona hapa Spencer anataka kujiua.
Mbona?
Ati juu ameachwa.
Spencer.
Naam.
Unataka kujua kwa kuwa tuliachana ama? Usijali. Huko nje kuna warembo na warembo. Mwenye atakupenda na utampenda.
Kwa hiyo Karen unataka kuniambia hivi mimi nitapata atakayenipenda kweli?
Eh.
Mimi naona umecheza na mashiko yangu.
Oh, yaani usingekuja hata sijui ningefanya nini.
Usijali. Niko kwa ajili yako. Chochote.
Unajua tunaweza kuwa tuongea hapa kumbe dogo ametoka huko na zina ametoka hapa na maski. Sasa najirusha barabarani. Wasema nini?
Kwani afanye hivyo?
Yule kichwa chake ni kibu, akikasirika aambiliki. Mimi nilikuwa niko na wazo.
Gani?
Na kwa ile wazo bado nahitaji msaada wako.
Sawa, nitakusaidia.
Wewe si uko na marafiki wengi mademu, si ndio?
Yes.
Unaje uchukue one of your friends, umconnect na bro. Ni kama ndio atakuwa friends na kwa friends I hope hizi stress zitamuondokea.
Sawa.
Najua utaniangusha.
Yeah, niko.
Twende zetu basi.
Ah, hapo nimefika.
Poa poa, acha mimi nimcheki huyo, sijui hata ameenda wapi, sijui namtafuta kama mtoto sasa.
Sawa, bye.
Poa.
Shwari.
Kwa dada mambo. Jamani.
Lazima ujue jina.
Jina kivipi? Nisaidie na namba zako basi.
No, namba.
Ha? Tulia, tulia, tulia. Baba. Tulia. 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 Tulia.